Katika kumalizika kwa umri wetu, yataka tutupe macho sana, tutizame sana na tuzingatie sana ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, min elimu ya dini, hakuna tena elimu, watu wataishi kwa hali ya kuwa ni wajinga. La, bal biqabdhi alulama, elimu hii ya dini itaondoka kwa kufariki ulama, wanavioni wakubwa wakubwa waondoka. Kila mwaka ukiingia na kila mwaka ukimalizika, suala hili tuliwahi kulizungumza, ni lazima tukae chini tutizame ni pengo ngapi ambazo zimeingia katika jamii yetu tuliokuwa nao scholars wa Kiislamu tuliokuwa tukiwategemea, ulama ambao tulikuwa tukiwategemea katika mambo kadha wa kadha, na mapengo kama yale tutayaziba namna gani? Wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozungumza kiswa cha mtoto aliyetakiwa na mganga kwenda kusomeshwa, katika kiswa kama kile kuna mazingatio mengi mengi tu, pamoja na kuwa ndani yake pana uslubu da'wa, namna ya kulingania. Ndani ya kiswa hiko pana kujua haki ni ipi hakika. Katika kiswa hiko pana kuwa na misimamo katika tauhidi na katika dini. Walakin kadhalika katika kisa hiko utapata kujua ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam atufundisha ikiwa waliopotea, watu ambao wako katika upotevu, watafuta watu ambao watawashikilia sehemu zao. Je, watu walioko katika sawa watakiwa wafanye namna gani? Yule ni mganga alipoona kwamba amezeeka na umri umesonga, alipeleka salamu kwa mfalme aliyekuwa ametawala, niletee kijana ambaye nitampatia mikoba nilionayo, kwani mimi umri wangu umesonga. Sasa sisi leo twawazika tukiwazika, tasikia tumeondokewa na chuma bwana, chuma kimeondoka, bwana gogo limeondoka, gogo limeondoka, bwana mwanachuoni amefariki, ndio amefariki. Ni kadhaa hiyo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haibadiliki. Lakini tumejipanga namna gani katika kuziba mapengo kama yale? Vipi tumejipanga katika kuyaziba mapengo kama hayo? Wataondoka tu wakiondoka, na hakuna mtu ambaye ataweza kushikilia sehemu zao. Nikizungumza kushikilia sehemu zao, sizungumzi vazi, wala sizungumzi kwamba watu wajue kwamba sehemu ile imeshikiliwa na jirani yake, mtoto wake, rafiki yake, yani ama kuna mtu tayari naye pia ameshikilia sehemu kama ile. Kushikilia sehemu kidhahiri, la, hatuzungumzi huko. Tuzungumza kushikilia makamu kama yale kibatin na kihakika na kimaana. Elimu waliokuwa wameondoka nao, ni nani ambaye amesoma kama wao, angalau awe amefika katika daraja kama zile ambazo kama wao walikuwa wamefika. Kazi walizokuwa wakizifanya, ni nani ambaye ataweza kusimama na kushikilia sehemu kama zile na kazi kama zile kuweza kuziendeleza? Ama ni mtu akiondoka tu na darasa zake zilizokuwa akizitoa ndio kusha khalas, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama ni alim mwanachuoni akituondokea ndio khalas, masomo aliyokuwa akiwasomesha wanafunzi waliokuwa wakisoma ndio khalas, hawana tena mwalimu wa kuwasomesha. Hili ni lazima umma wa Kiislamu walitupie macho sana, walitizame kwa sehemu yoyote watakokuwa waishi. Juzi tu tumemkosa alimu mkubwa, mwanachuoni bimaana alkalima, ambalo ni shambulizi kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu kwa kumkosa mwanachuoni kama huyo, Alhabiba Said Abubakar bin Ali al-Mashhur Al-Adani alayhi rahmatullah. Mwenyezi Mungu alikundua kaburi lake na alifanya raudha min riyadhil janna, lakini alikuwa ni mwanachuoni bimaana al-kalima. Wakati tunapozungumza, nafikiri mara kwa mara hadithi hii tumeizungumza hapa, bainama nahnu julusun idh tala'a alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu safar. Tulipokuwa tumeketi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mara akatokezea mtu mwenye nywele nyeusi, nguo zake nyeupe, haonekani na alama ya safari. Akauliza yale aliyouliza mpaka mwisho wa hadithi. Akaja kwa Mtume akapiga magoti, akaweka vitengele vyake katika mapaja yake, Akamuuliza Mtume, nipe habari kuhusu Uislamu. Wengi katika ulama waliopita walikuwa wakieleza hadithi hii na wakituelezea misingi ya dini ya kuwa ni mingapi? Mitatu: al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. Yani Uislamu, al-Islam kwa nguzo zake tano, al-Iman kwa nguzo zake sita, al-Ihsan kwa sehemu zake mbili, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Katika jumla ya walioifanyia utafiti hadithi hii na wakaichambua na wakakubaliwa katika ulimwengu wa Kiislamu kwamba ndiyo maelezo ya sawa, ni huyo ambaye tulimemkosa leo ikiwa azikwa katika mji wa Al-Yaman Tarim, Al-Habib Abu Bakar Al-Adani Ibn Ali Al-Mashhur Al-Adani, ambaye amefariki juzi. Aliweza kuichambua hadithi hii na akatuambia la, misingi ya dini ni minne. Misingi ya dini ni minne. Misingi ya dini ni minne. Wa kwanza ni al-Islam wenye nguzo tano, wa pili ni al-Iman wenye nguzo sita, wa tatu ni al-Ihsan wenye sehemu mbili. Msingi wa nne ni kujua ashrati saa, fiqhu ashrati saa, kujua alama za kiyama. Na akatunga vitabu vingi sana, vingi tu katika kueleza haya, na akatoa vipindi vingi sana, halakati nyingi za durus katika kueleza haya, na akasomesha watu wengi katika kuyachambua kama hayo, na akasimamia watoto wengi ambao si chini ya watoto 4000 na kuendelea, ambao walikuwa wakisoma chini ya mfuko wake yeye kwa ajili tu wa kutaka wao waweze kuyafahamu kama hayo. Na walipozingatia ulama wa Kiislamu duniani, wakaona matatizo makubwa yaliyoko kwa mabarobaro kututoka katika mikono kwenda katika vikundi ambavyo havieleweki, vikundi vya kuua, vya kumaliza, vikundi vya balaa na balwa ambavyo havina mafundisho ya Uislamu, ni kukosa kuelewa msingi wa nne katika hadithi hii ya Jibril alayhi salam. Hadithu Jibril alimuuliza Mtume, akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, kisha akamwambia akhbirni an saa. Kisha akauliza kwa mara ya pili, akhbirni an amaratiha, nipe alama za kiyama. Kwa kukosa kujua alama za kiyama na kukosa kujua fiqhu ashrati saa, watoto wengi wakawa wametoka katika mizani na wamepotea wengi. Akaweza kurakibisha na akasawazisha katika dunia, amani ikawa imepatikana kwa sehemu nyingi ambazo zimechefuka. Wengi wakaamua kurudi nyuma, ambao walikuwa wamepata fikra za upotofu za kuwatia katika masala ambayo kwamba ni ya kukosesha amani katika ardhi kama hini. Uislamu ukarudi katika jina lake la dini ya haki, baada ya kuwa ilikuwa imechafuliwa dini kama hini kwa watu ambao walivaa nguo ya Kiislamu, kumbe wao na Uislamu wako mbali kabisa. Ni kwamba hili la pili katika ambayo twafaa tuyazingatie ni kwamba tutaondokewa na ulama kama hao, na hatuna mikutano wala mitingi yoyote ambayo sisi tutaifanya ya kuweza kujenga fikra, bwana sisi tuondokewa na watu wakubwa kama hawa. Hawa tulioko sisi na hawa walioko chini yetu, tumejipanga namna gani kwa siku za usoni kuweza kuziba mapengo ya watu kama hawa ambao wametuondokea? Ama itakuwa mitingi ya siasa tu, tumeitwa na wanasiasa, huyu hutoa 1000, yule hutoa 200, yule hutoa 500, twende na huku dini yetu yapotea. Ama mitingi itakuwa masala ya future tu ya mustakbali wa dunia yetu, bwana nitakaresha ya mwezi mzima, ya wiki mzima, hamu yetu sisi matumbo yetu. Ama tutaingia katika grupu la wale waliozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya kuwa watu watafika wakati himamuhum butunuhum wa qiblatuhum nisauhum, hima yao, hamu yao kubwa ni matumbo yao na viongozi wao ni wake zao. Wewe ni remote controller, wewe ukifanywa hivi wapelekwa, ukifanywa hivi warudi. La, yafaa tubadilike, yafaa tubadilike tena, tubadilike sana. Na si kubadilika kwa majengo. Naam, tujenge majengo mazuri ya kuvutia, ya kisasa, ya masomo ya kisawa sawa, lakini yatakiwa ndani ya majengo kama yale tuangalie ni yapi yatakaosomeshwa.
Watoto wapotea, Sheikh. Hili la pili.